Bana, inakuwaje ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV? Bana, leo ni siku moja ambayo imefana, tumekuletea producer mkali hapa kwetu. Bana, anaitwa ALEX SOUD. Hapa ndo Mbavu TV. Fanya kusubscribe, like, comment, tutakuwa umeishi kijanja zaidi kwa kuzipata update zetu. Kama ndio the first time unatembelea channel yetu hii hapa. Bonyeza kibata ni cheusi hapo ambacho kimeandikwa neno subscribe, utakuwa umeishi kijanja zaidi kwa kuzipata update zetu. Bana, leo kuna mimi mtangazaji wako Kudra. Behind the camera akiwepo my big brother au my big shooter JM. Bana, ishi na sisi kwa story yetu ya siku ya leo. Ni producer ambaye tunaishi naye kwa siku ya leo, anaofanya vizuri kwa siku hizi. Bana, ndio yule Ale mnakuwa mkimsikia kila siku. Inakuwaje? Uko poa?
Safi kwema, nipo fresh ndugu yangu.
Mambo mengine anasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Bana, leo ndio the first time naonekana kwenye screen zetu. Labda unajisikiaje kwanza?
Naweza nikasema kwamba ni furaha, maana ni mara ya kwanza kukutana na nyie, na japo tumekutana na wengine, lakini tunashukuru Mungu hivyo hivyo tu tulivyo.
Yeah. Labda kwa kazi siku hizi zinaendeleaje kwanza za producer?
Kazi zipo fresh, tunapiga vizuri siku hizi.
Ya, tukiangalia siku hizi unapiga mwingi.
Hata wengine tu hapo fresh.
Wapo fresh. Tukiangalia hapa nyuma ulikuwa umekaa kimya, lakini ulivyokuja ukaja na comeback mpya, ile sound ya ALEX SOUD tukawa hatusikii tena, umekuja na nyingine ya Ale ikiwa na inaenda vizuri na watu wanaipokea vizuri. Labda kwako unajisije kwanza?
Mimi kama mimi nachukulia kitu ambacho kipo fresh, maana mimi nikiangalia hata wengine kila mwaka, hata wazungu kila mwaka wanabadilisha vitu vya kwao, na mimi nikaona ngoja nibadilishe nije na mambo mapya kwa mwaka.
Labda ni kitu gani kwanza kilikufanya mpaka uje na hii Ale ukawa umeachana na ile ALEX SOUD?
Kama nilivyosema tu awali ni ile ile, maana hata ukiangalia hata program za wazungu hizi tunazotumia kwa hii njia ya production ya kwetu, kila mwaka wanabadilisha, wanaboresha.
Wanabadilisha, wanaboresha mambo.
Na mimi kwenye kazi yangu hii niliboresha, niliamua kuboresha, nikaona kwanza niweke hiyo ile ALEX SOUD kwanza nifanye nini, niachane nayo.
Tukiangalia hapo nyuma ulivyokuwa kimya, wasanii wengi walikuwa wakikimbilia sana kwa nanili, ndio nani huyu Spade Beat, walikuwa wakikimbilia sana kwake, walikuwa waji kwako.
Huyu Spedi.
Labda ni kitu gani ambacho watu walikuwa hawapendi kuja huku kwako na ili lakini kwa sasa hivi wanakuja huku kwako?
Najua zamani ilikuwa ni zamani na sasa tupo sasa.
Upo sasa.
Kwa hiyo kikubwa zaidi nasema kwamba nimeboresha. Sema ambapo naona kama nilikuwa nakosea zamani, hivi ndio nipo nafanya nini, naboresha. Kwa hiyo nilikuwa nakimbia kulingana na kazi, na kuna wengine kwa hawapendi kwamba kazi yako bwana Alex, kuna sema ambapo hatuipendi. Sasa kwa kuwa alikuwa ananiambia na mimi nikasema mwaka huu lazima niboreshe nikamilishe ile sehemu.
Utakamilisha. Tukiangalia Spade ni mmoja wapo maproducer na wenyewe ambao wanafanya vizuri. Producer ni sasa hivi ni Alex nani? Spade ni producer ambaye amemtoa msanii, tukiangalia msanii mdogo ambaye anaitwa Founder.
Spedi Founder ndio.
Yeah, wanasema kwamba ni Spade ndo kamtoa na sasa hivi yupo Dar es Salaam.
Ndio.
Anaishi kwa Dar es Salaam na anafanya kazi yake akiwa Dar es Salaam. Ndio kwako tutegemee utakuja kumtoa msanii gani ambaye atakuja kuwa kama atakuja kutuonyesha kama camp na sisi tuna kivipaji.
Wapo wengi.
Wapo wengi.
Wapo wengi, ndio.
Ila kwa sasa hivi ni kazi zipi ambazo sasa hivi unazipanga panga?
Kazi zipo nyingi za wasanii wengi, zipo kweli kweli. Maana kusema kwamba huyu na huyu naweza nikakudanganya, ila kazi zipo nyingi.
Labda changamoto zipi ambazo wako unapitia ukiwepo kazini kwako hapo?
Changamoto babu hazikosi, hazikosi, ni nyingi, nyingi mno.
Hazikosi.
Haswa kwa wasanii wetu hawa ni hatari.
Labda ukikutana na msanii ambaye ni chipukizi ndio bado anaanza na amekuja kuanza ngoma yake ndio the first anakuja kuanzia hapa kwa ALEX SOUD. Labda wago unapitia hali gani kwa kumweka kwenye mwongozo mzuri afanye kazi nzuri na ije kukubalika na watu?
Hiyo yenyewe cha kwanza, mimi ni mtu wa watu na ni producer wa watu.
Mtu wa watu.
Kwa hiyo akija kwanza tunasikilizana, vipi hapa ulishaandaa ama bado hujapiga zoezi, na ananiambia kwamba kama hajapiga zoezi, namwambia kwamba inatakiwa tufundishane hivi na hivi.
Producer wa watu.
Ile hali ya kusema kama nimkimbize nenda, hiyo mimi sinaga. Kwanza namsikiliza. Pili namfundisha pia.
Unamfundisha.
Maana na mimi nishawahi kupitia haya mambo ya kuimba imba ijapo tu tuliacha. Tukamia.
Japo liacha. Ila tukiangalia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ngoma zao wamefanyia hapa zinafanya vizuri. Tukiangalia Nyagoman, Follow Bugatti, Kapolo Matete amefanyia kazi hapa na sasa hivi kazi zao zinafanya vizuri sana.
Ndio.
Labda kwako unajisikiaje kwanza?
Ndio. Ni furaha kubwa.
Ni furaha kubwa sana.
Ndio.
Labda pale ambapo unapofanya msanii anavyokuja kufanya kazi hapa kwako na kazi ile isifanye vizuri kwako, wangu unajisikiaje kwanza?
Cha kwanza mimi mwenyewe naona kama anaenda kuniharibia jina langu.
Anakuharibia jina.
Najisikia vibaya sana, sana tu.
Labda ni msanii yupi ambaye ashagafanya kazi kwako hapa, kazi yake unaona haikuendaga vizuri?
Wapo.
Wapo wengi, tutajie basi.
Wapo. Bado hawajajulikana wenyewe, majina yao bado hawajakuwa na majina huko mitaani, lakini ila kama wengine hao ambao wana majina huko, nyimbo zao zinaenda sawa tu.
Hawajawa na majina. Hivi ni watu aina gani ambao wagopende waje hapa ofisini kwako?
Mimi hakuna mtu ambaye sipendi aje, wote napenda waje tu.
Labda ALEX SOUD anaishi kwenye lifestyle ipi kwanza?
Hapo baba hapo.
Lifestyle yako, vitu ambavyo wewe unapendelea kuvifanya ALEX SOUD, labda kuna watu huko wanakukejeli, unajikuta mtu anasema ALEX SOUD ni jeuri nini, dharau nini, labda wewe haupo hivyo.
Mimi sipo hivyo. Cha kwanza mimi napenda mtu ambaye anitukane.
Akutukane.
Na akinitukana mimi ndo ananiongezea safari ya kufanya kitu, ndio.
Ndio kufanya kitu. Labda wale watu ambao sasa hivi wanazidi kukucompare na Spade Beat, unaweza kuambia kitu gani kwa?
Na Spade. Mimi naweza nikamwambia kwamba mimi hivyo vitu sipendi.
Haupendi.
Sipendi, ila mimi Spade namheshimu kama producer mwenzangu na anafanya vizuri.
Anafanya vizuri. Bana, huyo hapo ndo ALEX SOUD, mmoja wapo wa producer sasa hivi ambao anakuja vizuri, amekuja na comeback yake mpya ambayo ni Ale. Ukisikia ngoma yake tu unasikia Ale, huyo ndo ALEX SOUD. Na ndio hapa tumeamua kumleta kwenye screen zetu Mbavu TV. Kama ndio the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, utakuwa kijanja zaidi na utakuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi kwa kila siku. Bana, uko nami mtangazaji wako Kudra, na hapa nikiwa nimekuletea mtu mkali behind the camera akiwepo my big brother JM. Labda neno moja hapa kwa mafansi wetu.
Naweza nikamwambia kwamba tufuatilie channel hii na tufanye vyovyote vile ambavyo vinahitajika kufanya nini, kufanya kwenye channel.
Na kwenye kazi ya producer ALEX SOUD sasa hivi anakwenda kuboresha vitu gani ambavyo tutegemee kuvipata kwa Alex?
Vingi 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 tu vipo.
Bana, amesema kwamba anakwenda kurekebisha pale ambapo mlikuwa nafikiri kwamba amekosea, hapa anakwenda kurekebika kwa sasa hivi. Bana, niseme kwamba tumeishia hapa, tulikuwa tunaishi na bana ndo ALEX SOUD. Bana, na msizidi kumcompare na maproducer wengine wa kina Spade hapana. Anasema kwamba Spade ni mtu ambaye alikuwa anafanya naye kazi na namchukulia tu kama ni rafiki tu. Bana, kwa sasa hivi niseme kwamba tumeishia hapo.